Another story na issue nyingine, ukiachana na sakata la Zuchu na Diamond, hebu tuhamie kwenye hili sakata la dada yetu Kajala kuonyesha kipimo cha mimba. Jamani, hizi story zinazoendelea na alichokifanya kimeweza kuzua taharuki katika mitandao ya kijamii. Sasa hivi kila mmoja anajiuliza, yani ndo ile baada ya Wema pia Kajala yupo kwenye njia. Sijajua kama ni issue ambayo labda ina ukweli ndani yake, kwa kuwa kipimo hatujathibitisha kwamba je, yani kipimo kilithibitisha kwamba je Kajala ana mimba kweli ama inakuwaje. Lakini kuhusu kipimo, Kajala unaambiwa bwana alikutana na Wema Sepetu nyumbani kwake na wakawa katika zile stori za hapa na pale. Ghafla Kajala kaonekana ameshika kipimo cha mimba na posti zikawa zinasambaa kiasi kwamba zikaleta maswali mengi sana. Aidha ni kiki ambayo labda wanatengeneza attention ya kipindi chao ambacho kitakuwa kinaonyeshwa DSTV. Yote hayo yanawezekana, lakini pia uwezekano wa Kajala kubeba mimba ni 50 kwa 50. Hatumkatalii na wala hatumdharau, kwa kuwa kama tu Wema kulikuwa na changamoto, lakini mwisho wa siku akaweza kupata mimba na amejifungua mtoto. Kwa hiyo kwa Kajala pia nisimalize maneno wala nikamhukumu sana, japokuwa kuna shida kidogo kwa Kajala, lakini pia na dada yangu Irene Uwoya kwenye swala zima la uzazi wao kuwa ni wa mbali sana. Ukiangalia mpaka leo hii watu wengi sana wanatamani kumuona Irene Uwoya akiwa na mtoto mwingine, the same pia kumuona Kajala akiwa na mtoto mwingine, na ndio maana watu wengi wanashauku sana kuona Kajala anashika tena mimba ya Harmonize. Lakini baada ya kuona Kajala akashika kipimo cha mimba kidogo, tukaanza kuona mwanga na tunaamini ya kwamba pengine linaweza likatokea la kutokea. Kama sio mimba, basi ifahamike kwamba huu ni mchongo ambao unatengenezwa kwa lengo la kutengeneza attention kwa ajili pia ya project yao wao kama A-list. Lakini kama ni kweli, basi Watanzania sasa hivi inabidi muelewe na mfahamu ya kwamba wasanii wanaendelea kuwa kwenye listi ya kuleta watoto. Ukiangalia baada ya Zuchu kuna Lulu Diva, kuna Maua Sama ambaye pia na yeye ana mimba, lakini pia this time pia kama itatokea kweli na isipokuwa ni kiki ama ni attention, basi Kajala pia anaenda kufungua mlango mwingine.